Hii ni video ambayo imepostiwa na Young Africans kuonyesha mapokezi ambayo wameyapata wakiwa pale Rwanda. Ni video ambayo kusema la ukweli imejaa hisia nyingi sana. Kwanza the way ambavyo imetengenezwa. Nimechukua hii video ni kuonyeshe kisha ni wapongeze kitengo cha habari cha kikosi cha Young Africans. To be honestly, hawa jamaa wanajua kufanya kazi yao kwa usahihi kabisa, kwa maana ya kupangilia matukio. Yani wanakupa mambo mengi ndani ya muda mfupi. You can tell. Yani mambo ni mengi lakini haya mambo yote wanakupa kwa muda mfupi sana. Unaangalia kila kitu and then hauchoki kutazama kila ambacho wamefanya. Na naomba nikwambie kwamba kwenye video wachezaji wote wanaonekana sasa, Mastaa Pacome Zouzoua, Doumbia anaonekana, Romain Folz na vitu kama hivyo. Na kusema la kweli hii inaweza ikawa ni moja kati ya experience ya kwanza kubwa kwa baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Young Africans, kwa sababu nina uhakika kuna baadhi ya wachezaji hawajawahi ku experience mapokezi ya namna hii, hawajawahi ku experience aina ya star ambao Young Africans wanaopata. Na you can tell ukiangalia kwenye video unaona the way ambavyo mtu kama Celestine Ecua pamoja na Mohamed Doumbia na Alassane Koma, the way wako excited, the way ambavyo wanavyofurahi, kwa sababu hii inawezekana kabisa. Hawakuwa wanawaza kama kuna siku watakuwa kwenye timu ambayo ni kubwa kwa kiasi hiki. So mimi nimechukua hii video mahususi kabisa kuwapongeza Young Africans kwa jinsi ambavyo wanafanya mambo yao, lakini kile kitengo cha habari cha Young Africans to be honestly kinafanya kazi moja nzuri sana, jambo ambalo linahitaji kupongezwa na kupigiliwa mstari, kwa sababu ukiwa na vijana ambao wanaijua kazi yao in and out, kusema la ukweli inakuwa ni jambo zuri sana. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, let me know katika comment huwa unasemaje, na kila kitu kitakuwa kinaenda kama ambavyo kimestahili kwenda. Asante and bye bye.